Sana mchango wenu, mafanikio makubwa ambayo tumekuwa tukiyapata. Na niseme ukweli, mimi nimekuja kugundua kuna Mwalu Supporters nilivyokuja Morogoro, nilikuwa wala sijui. Kumbe mlikuwa mnafanya kazi nyuma ya pazia, lakini siku ile nimeshuhudia na niliona mchango wenu, na pengine hata ule ushindi uliopatikana nikiwepo, ninyi pia mlichangia. Naendelea kuwatia moyo kwamba jambo mnalolifanya ni jema na muendelee nalo.
Nashukuru sana.
Lakini lingine ambalo ni vizuri nikalisema, ninyi mmekuwa kama ni timu pale uwanjani wako, kwa mfano football wako 11, lakini nyinyi ni wa 12.
Pamoja 12.
Pale mnapofanya vizuri ninyi pia mmecheza. Mchango wenu ni mkubwa sana na unatia hamasa, unawaweka pamoja. Uchukuzi kwa ujumla tunaonekana tupo. Tambua mchango wenu, na ninyi pia mtakuwa sehemu ya wale wachezaji. Na naposema sehemu ya wachezaji sio kwa maana tu ya ile timu, lakini hata kwa maana ya michango. Kwa kuwa nyie mnachangia kwenye mafanikio ya timu, sioni sababu kwa nini ninyi mkawa mnatoa hizi fedha mifukoni. Kwa hiyo haya mnayoyafanya yanatakiwa yatambulike kwenye bajeti ya shughuli nzima ya michezo. Kwa hiyo nitaka ionekane kama kwa jezi, kuna kukaa watu kwenye kambi, kuna Mwalu Supporters pia kama kipengele, na kitengewe budget, kwa sababu kazi mnayofanya inachangia kwenye mafanikio yote ya timu.
Yeah. Bajeti ya
Na tunavyoenda mbele ni vile tu hamjaja na viongozi wa timu, lakini hilo nitalichukua na nitahakikisha kwamba nalisimamia.
ndio.
Hakuna sababu ya ninyi kuanza mtachangia kwa kama kuongezea, kwa sababu siku zote fedha hazitoshi.
Sawa sawa.
Nyingi mnatakiwa mpewe, na pale timu inapokuwa kambi mnatakiwa muwe facilitated, muwe kambi na ninyi.
Ni kuja kujitambulisha rasmi kwamba ipo Mwalu Supporter na hasa lengo lake kuu ni uhamasishaji, kuhamasisha watumishi wana michezo wakati wanafanya michezo yao kuperform zaidi. Fund ya pili tumejipanga kufanya marathon, pesa nyingi. Tumesema tusaidie pia na wanamichezo wengi ambao pengine hawana uwezo, wana vipawa kukosa vifaa vya mchezo na kadhalika.